Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza bounty chocolate ama chocolate ya nazi, nazi zenye chocolate ama chocolate ya nazi, vyote vile utakavyopenda kuita. Kama mnavyoona hapo, nitaanza na nazi, machicha ya nazi kikombe kimoja ambayo yamekaushwa. Haya nimeyanunua supermarket, lakini unaweza ukakausha machicha yako, hakikisha tu hayana maji. Baada ya hapo nitaweka condensed milk ama sona vijiko 4 vya chakula. Utakuwa unaweka kidogo huku unachanganya mpaka pale itakaposhika vizuri katika haya machicha ya nazi, na hakikisha pia haijatota sana, iwe tu ina uwezo wa kunata. Utachanganya vizuri kama hivyo mnavyoona hapo mpaka pale itakapokuwa ina uwezo wa kushika yani. Na kama ninavyowaambia, kama utatumia machicha ya nazi ya kawaida, jitahidi uwe umeyakausha hayana maji, kwa sababu recipe hii haihitaji machicha yako yawe na maji ama uweke maji. Baada ya hapo sasa nitaanza kutengeneza hizi shape za chocolate, za bounty chocolate. Nitaanza kuzitengeneza shape kama mnavyoona hapo. Ni rahisi tu, ni kama vile mnavyoona hapo katika video. Shape yake ndio hivyo, iko rahisi tu, utakuwa unatengeneza mwenyewe na mkono. Kama una kifaa cha kutengenezea sawa, unaweza ukatumia kifaa, ama unaweza kama hautaki kutengeneza shape kama hii, unataka kutengeneza labda ya kopa ama ya square, una zile molds, unaweza ukatumia pia, hamna shida. By the way, kama wewe ni mgeni katika hii channel yangu, usisahau kusubscribe, na pia kama umefika mpaka hapa katika hii video, hii dakika, usisahau pia like video hii, ina support sana ukuaji wa channel yangu. Na pia kama unataka ushare kwa mwenzako, unaweza pia ukashare. Kama mnavyoona ya mwisho iko hivyo. Kama unaona ukiwa unatengeneza ile shape kama inapasuka pasuka, unaweza ukaiminya hivyo kama ninavyoiminya kama mpira taratibu, afu ukatengeneza ile shape. Baada ya hapo nitaziweka kwenye freezer kwa muda wa lisali moja tu ipate ile baridi, alafu tutarudi kuendelea. Wakati haya machicha na hii condensed milk ziko kwenye freezer, nitafuata sasa nitayeyusha chocolate. Chocolate niliyotumia ndio hii milk compound, nitaikatakata vizuri vidogo, alafu nitayeyusha. Unaweza ukayeyusha kwenye microwave ama ukachukua sufuria ya maji ambayo umechemsha, maji yamechemka, afu ukaweka hii sahani juu yake. Unaweza kuweka sahani ama bakuli juu yake ili iweze kuyayuka. Na ikishayayuka utaisubiri kidogo tu ipoe, sitakuwa kama ya moto. Utaisubiri kidogo ipoe kabla hujaanza sasa kufunika yale machicha na chocolate. Baada ya lisali moja, kama mnavyoona machicha tayari tumeshatoa kwenye freezer na ni ya baridi, yana ubaridi na yameganda. Hajaganda sana lakini yana ubaridi, bado ni malaini lakini yana ile ubaridi ambayo itasaidia chocolate kushika vizuri, yani kukava vizuri. Kama mnavyoona chocolate ndio hiyo hapo niliyoiyayusha. Mimi nilitumia tu double boiling method ambayo nimechemsha maji ya moto nikaweka hiyo sahani kwa juu. Kwa hiyo ikayayuka taratibu. Kisha hauiyeyushi directly kwenye jiko kwa sababu inaweza ikaungua. Baada hapo kama mnavyoona, nachukua machicha naweka kwenye chocolate naizungusha na unahakikisha imefunikwa vizuri na hii chocolate. Baada ukitoa tu hivyo utaona kwamba inakauka yenyewe. Utafanya hivyo hivyo, utarudia. Baada hapo utaweka pembeni kama hivi mnavyoona, chocolate ziko tayari. Imeganda vizuri, imeshika vizuri, imekauka vizuri. Nitakata ili muone ilivyo ndani kama hivyo mnavyoona hapo. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa usisahau kulike. Kama utajaribu video recipe hii usisahau kunitaga Instagram @ikamalle. Kama kawaida tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.